Yes, mambo vipi, habari yako? Karibu TheFuture Tanzania. Hii ni channel namba moja ambayo inazungumzia masuala ya real estate, na kupitia channel hii utajifunza vitu vingi kuhusiana mambo ya ujenzi, majumba makali, yani luxury homes, houses and everything. Lakini pia vitu vingine utaweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala yote ya ujenzi, lakini luxuries na mambo mengine ambayo yanahusisha mali zisizohamishika. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umebonyeza hiyo button ya subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Na leo tumekuandalia makala ambayo inazungumzia mambo 10 muhimu unayohitaji kuyajua kabla ya kujenga bwawa la kuogelea. Kabla ya kujenga bwawa la kuogelea nyumbani kwako, kuna mambo kadha wa kadha ambayo unapaswa kuyazingatia. Na ndio maana sisi tunasema kwamba kujenga bwawa la kuogelea nyumbani ni moja ya maamuzi makubwa ambayo yanahitaji mipango makini na uelewa wa kina. Kabla ya kuanza mradi huu ni muhimu kufahamu mambo kadhaa ili kuhakikisha ujenzi unaenda vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo siku ya leo tumeamua kuzungumzia mambo 10 muhimu ambayo unahitaji kuyajua kabla ya kuanza ujenzi wa kujenga bwawa la kuogelea, yani swimming pool. Tunajua kwamba watu wengi mnajiuliza kwamba inawezekana vipi nikawa na swimming pool kwenye nyumba yangu, inawezekana vipi labda nikawa na swimming pool dogo au kubwa na nini. Sasa ni mambo yapi ya msingi unapaswa kuyazingatia pale unapokuwa unawaza kwamba kwenye nyumba yako unastahili ama unapaswa kuwa na swimming pool ama bwawa la kuogelea. Kwa hiyo hapa tumekuandalia mambo muhimu ambayo unahitaji kuyazingatia. Namba 1, chagua eneo sahihi. Hii ni muhimu kuchagua eneo lenye nafasi ya kutosha na lenye mwangaza wa kutosha wa jua kwa bwawa la kuogelea, kwamba mara nyingi bwawa lako ili liweze kuwa katika hali nzuri ni vyema ukachagua eneo lenye nafasi ya kutosha, lakini eneo ambalo linaingiza mwanga wa kutosha wa jua ili uweze kuanza process za kutengeneza bwawa la kuogelea. Lakini kitu kingine ni kwamba namba 2, lazima ufuate sheria na kanuni, kwamba hakikisha unazingatia sheria na kanuni za ujenzi wa bwawa la kuogelea katika eneo lako ili kuepuka matatizo ya kisheria baadaye. Kwamba kabla hujaanza kujenga bwawa la kuogelea, na kama ni katika nyumba yako ya kuishi, kwenye mchoro wa mwanzo wakati unaomba kujenga nyumba, kama ulikuwa hujaweka kwamba baadaye utakuwa na swimming pool, basi ni lazima uone kwamba taratibu zikoje, inaruhusiwa katika eneo lako na mambo mengine, ili usije kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikaleta hasara, kikakutia hasara, lakini kikaleta madhara labda kwa binadamu au watu ambao wanaweza kutumia hiyo swimming pool. Kwa hiyo hakikisha unazingatia sheria na taratibu kulingana eneo ambalo upo. Kama uko Nairobi ama uko Dar es Salaam, utaona ni utaratibu hupi. Lakini jambo jingine la msingi kuzingatia ni kwamba tathmini na gharama, yani tathmini ya gharama, kwamba elewa kwamba gharama zote za ujenzi na matunzo ya bwawa la kuogelea kabla ya kuanza mradi ili kuepuka mshangao ambao unaweza ukatokea, namaanisha mshangao wa kifedha. Kwa hiyo kabla ya kuanza kufanya kitu chochote, hakikisha unatazama na kutathmini vizuri gharama zote zikoje, kwamba kabla ya kuanza ujenzi wa bwawa langu litakuwa na ukubwa kadhaa, litakuwa na hiki na hiki na litakuwa na urefu huu. Je, kosti zake kila kitu litatumia gharama gani? Ukiona vitu ambavyo estimations zilizotokea unazimudu, basi ndipo utaanza utaratibu wa kuendelea na bwawa la kuogelea. Namba 4, chagua aina ya bwawa, yani decide kama unataka bwawa la ardhi au bwawa la juu ya ardhi au la ndani ya nyumba kulingana na mahitaji ya bajeti yako. Kwamba utaweza sasa, baada ya kuwa umeshajua gharama ni ipi, eneo ni lipi, utaona kwamba unataka bwawa lako, yani swimming yako iwe iko chini ama iwe iko juu ama iwe labda ndani ya nyumba. Nikisema juu namaanisha kwamba labda kama ni ghorofani unahitaji labda iwe juu top ya ghorofa, ama iwe chini kwenye ardhi, ama iwe ndani ya nyumba ambayo wewe unaishi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo pia na yenyewe unapaswa kuyaangalia. Kama ni bwawa litakalokuwa liko ndani, je, litakuwa likoje na nini na mambo mengine. Linabidi li accommodate watu wangapi, labda ni watatu, ni wanne, ni sita na kuendelea. Mambo yote hayo utaeleza. Lakini jambo jingine la msingi ambalo unapaswa kuzingatia, unapaswa kufikiria swala la usalama, kwamba kipaumbele cha usalama kwa kuchagua vifaa kama vile uzio wa kuzuia watoto wasianguke ndani ya bwawa na mambo mengine. Hayo ni mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia, kwa sababu maswimming mengine unakuta wengine watoto wanaingia kwa ajili ya kuogelea, lakini kama liko maeneo ya nyumbani lazima uangalie mazingira mazuri ya kuzingatia usalama ili watoto wasije kwenda kuogelea bila ruhusa wakajikuta wanadumbukia na kusababisha athari nyingine ambazo zinaweza kutokea. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kuzingatia, panga mfumo wa utoaji maji. Hapa itakubidi kujenga mfumo bora wa kusafirisha maji katika bwawa lako ili kuhakikisha maji yanabaki safi na salama kwa kuogelea. Kwa hiyo unapoamua kujenga swimming pool lazima uwe na mfumo mzuri wa maji, kwamba yule ambaye anajenga swimming yako lazima akuhakikishie kwamba flow ya maji yanayoingia na yanayotoka iko vizuri, ili kuhakikisha kwamba maji ambayo unaendelea kuyatumia katika swimming yako wakati wote yanakuwa ni maji salama kwa kuogelea. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kulizingatia, na hapa ni namba 7, panga mfumo wa kuondoa maji. Hapa tumesema mfumo wa maji kusafirisha, lakini sasa hivi hapa hakikisha mfumo wa kuondoa maji, kwamba yale maji yakichafuka yanatoka kwa staili ipi na yanapotoka yanaelekea wapi. Kwa hiyo hakikisha una mfumo wa kutosha wa kuondoa maji taka ili kuhakikisha bwawa lako linabaki safi na hali yake inadumishwa vizuri wakati wote. Hii ni TheFuture Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata dondoo na makala mbalimbali zinazohusiana na mambo ya real estate. Chagua vifaa bora vya ujenzi na vya kusafisha maji kama vile bomba za maji na chemichemi za maji ili kuhakikisha ujenzi unaendelea kwa ufanisi. Lakini jambo jingine, zingatia matengenezo. Jiandae kwa ajili ya matengenezo ya kawaida ya bwawa la kuogelea ili kudumisha ubora wake na kuhakikisha linadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo utakapokuwa umejenga bwawa lako, tayari umeanza kulitumia, mara kwa mara uwe tayari kuhakikisha kwamba ikitokea hitilafu ndogo ndogo linakaguliwa, unaona kama kuna sehemu zina nyufa na nini kwa ajili ya kufanya matengenezo isije kuleta shida kwa baadaye, lakini kujikuta kwamba likiharibika kabisa unatumia kosti kubwa kulirudisha katika hali ya kawaida. Namba 10, pata msaada wa wataalamu. Usisite kupata ushauri na msaada kutoka kwa wataalamu wa ujenzi wa mabwawa ya kuogelea ili kuhakikisha mradi wako unafanywa kwa usahihi na kwa ufanisi. Zaidi zaidi, nafikiri ukishatengeneza mchoro kupitia kwa watu ambao ni wachoraji wa michoro, utapaswa kutafuta pia wataalamu wa ujenzi ambao ni mafundi lakini ambao wana uzoefu wa kujenga mabwawa. Na kama labda utakuwa wewe ni mtu ambaye unatamani kupata mafundi wa kujenga swimming pool sehemu yoyote Tanzania, usisite kutucheki Instagram kupitia akaunti yetu ya TheFuture Tanzania ama kututumia email kupitia hizo namba zinazoonekana hapo chini kwenye WhatsApp pamoja na email yetu, ili tukujibu na tuone ni namna gani tutakusaidia ili usije kupata matatizo yanaweza kuharibu kazi yako. Kwa hiyo kwa kuzingatia mambo hayo 10, unaweza kuanza mradi wa kujenga bwawa la kuogelea nyumbani kwako kwa ujasiri na uhakika. Lakini kumbuka, maandalizi na mipango makini ni muhimu kwa mafanikio ya mradi wowote wa ujenzi. Kwa hiyo kama unafikiria kujenga swimming pool ama bwawa la kuogelea kwenye nyumba yako, haya ndiyo mambo muhimu ya kuyazingatia ili usije kupata shida yoyote. Na kukumbusha, usisahau kushare video hii hapa kwenye mitandao yote unayoitumia, WhatsApp, Facebook, Instagram na mitandao yote. Lakini kama unahitaji kufanya ujenzi huu ambao tumeuzungumzia, Unaweza ukasave video hii hapa, lakini ukatucheki kupitia namba yetu inayoonekana hapo, pamoja na kutucheki kwenye Instagram kama TheFuture Tanzania. Thank you.